Hujambo mtazamaji popote ulipo. Mchana wa leo tunakutana tena kwenye makala ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, ambapo nitakuwa nawe kuanzia sasa hadi hapo majira ya saa 7. Hii leo tutaungana na waandishi wetu mbalimbali kutoka nyanjani, ambapo tutakuwa na Laura Otieno akiwa huko Kisii ambapo muungano wa NASA unafanya mkutano wake. Pia tutakuwa na John Wanyama akiwa mjini Eldoret akizungumza na wenyeji wa mji huo kuhusu bei za unga. Pia tutakwenda kusikiza kongamano la kiusalama ambalo linaendelea katika hoteli ya Safari Park, na kwenye hoteli ya Pan Africa hapa Nairobi, tume ya uwiano nao pia wanafanya mkutano wao. Karibu, mie ni wenu Swale, na hapa studioni nitaweza kuzungumza na Mheshimiwa Koigi wa Wamwere ambaye ni mwanasiasa na mwanaharakati kutoka Nakuru. Kadhalika ninaye Kanini Kega ambaye ni mbunge wa Kieni, pamoja na mwanasiasa mwanagenzi Bob Edwin Okode ambaye anawania kiti cha ubunge cha Butula akiwa mgombea huru. Moja kwa moja tunakwenda Kisii, naarifiwa kwa Laura Otieno aweze kutupasha ni yapi yanayofanyika katika mkutano huo wa NASA.
Naam, asante sana Babu. Na leo tumekita kambi katika kaunti ya Kisii na kwa sasa tuko katika uga wa Gusii ambapo tunatarajia kwamba kutakuwa na mkutano lakini si mkutano lakini hotuba kutoka kwa wale vinara wa mrengo wa NASA. Na tuliweza kufika hapa kama saa moja hivi lililopita, na hali ilivyo mandhari ni kwamba watu wamejitokeza, wale wakereketwa wa mrengo wenyewe wa NASA wako hapa, wamejitokeza kwa wingi, na kama unavyoona nyuma yangu pengine Babu, wanaendelea kujitayarisha ili kuweza kuwalaki wale viongozi wa mrengo wa NASA. Na hali ya anga inavyoonekana ni shwari kabisa, na nadhani kuna mmoja wa wagombea walioweza kuingia na chama mmojawapo wa zile chama vile vyama vya mrengo wa NASA, na hali iko hivyo Babu, unavyoona ni kwamba pale ambapo kiongozi anapoingia basi watu wanaweza kuenda sana na kuungana nao. Na pengine Babu, hali ilivyo ni kwamba eneo hili la Gusii linakisiwa kuwa ngome maarufu sana chama cha ODM, inawapiga kura karibu 500,000 hivi, na ukilinganisha na zile kura za mwaka 2013 ni kwamba Raila aliweza kupata kura nyingi sana katika eneo hili. Kwa hivyo inakisiwa kwamba eneo hili ni lile tunaita NASA region, na pengine tutaweza kuwajulisha kadri ambavyo hali inaendelea Babu.
Na labda hapo ulipo naona Laura huko nyuma kuna vitu vinarushwa, ni nini? Ni t-shirt, ni kofia?
Naam. Naam Babu, wale watu ambao wanarusha zile kofia na zile t-shirt za vyama ni kwamba kila kiongozi anapoingia basi watu wanaweza kurushiana zile t-shirt na zile kofia za vyama tofauti tofauti, lakini kofia hizo zinauzwa tu hapa kando kando na wale wanabiashara. Lakini hali ni kwamba iwapo kuna mgombea yoyote kutoka eneo hili anapoingia, basi wale wakereketwa wanaweza kuenda katika gari lile na kuweza kurusha zile t-shirt na zile kofia.
Mheshimiwa gani hadi sasa ameweza kuingia? Tumeona ni kama kuna mheshimiwa fulani ameweza kuwasili katika uwanja huo wa Gusii.
Samahani Babu, sikusikii vizuri.
Na nasema ni mgeni gani ambaye ameweza kuwasili katika uwanja huo?
Naam, kwa sasa hakuna mgeni mashuhuri ambaye ameingia hapa. Wale wako hapa ni wale MCAs wa kutoka eneo hili ambao wanatoa hotuba zao wakingoja wale vinara waweze kuingia, lakini kwa sasa hakuna yule mgeni mheshimiwa so ambaye amefika katika eneo hili Babu.
Asante. Huyo alikuwa ni mwandishi wetu Laura Otieno akiwa katika mji wa Kisii ambapo mkutano wa NASA ndio unaanza kwa sasa. Moja kwa moja tuelekee katika hoteli ya Safari Park ambapo mwenyekiti wa tume ya uwiano Francis Ole Kaparo anazungumza kwa sasa, tuweze kumsikiza.
Cannot be large scale and small scale lack of peace. Either you have it or you don't have it. Professor, I agree we politicians are part of the problem. But look at it this way. There are very few politicians around the world, and even less in Kenya. Yes, Sometimes disrupt the peace. But the actual combatants are not the politicians. The actual combatants are the ordinary souls, ordinary Kenyans. We already see what politicians love to do, and that is galvanizing people for what they want to do. And our people are getting galvanized on a lot of falsehood. And Kenyans refuse to think and discern the truth from falsehood. Look at it this way. We look at rallies in Kenya now as we head to the election 3 months from now or less. And the combatants, the political combatants, already know their vote. Already, before we have cast our votes, the politicians already know how much they got. So if you are in NASA, I see it in blue, 10 million votes they already have. And their opponents in Jubilee in red, 12.5 million. Now my basic arithmetic tells me 10 plus 12 is 22 and a half. 10 plus 12 and a half is 22 and a half. But I'm told there are only 19 million registered voters. So where the hell are the others coming from? Because 22.5 minus 19, my poor arithmetic tells me, is 3.5 million. Where are they from? And that's assuming everybody refuses to die between now and the election. It also assumes that everybody is going to vote. So Kenyans, let's think. But I just want to say the following. Please stop lying to Kenyans. And yes, Tom, please. Please, Tom. And when I say Tom, I mean everybody in the press. Why do we sustain a falsehood knowing it is a falsehood and give it page one prominence? We are part of the lie, therefore. Politicians are not alone. But let me end this by saying the following. You can have a friendly match in football, or even in volleyball, or even a little boxing. But you cannot have a friendly match in war. It's dangerous. And also let's remember, we forget, Kenyans is a forgetting nation. We forget every day, we forget. I suspect a lot of you also occasionally forget your names. But we forget very quickly. We forgot that for the last 20-something years, every election cycle we spill blood. And that's a fact. And it is Kenyans who actually die. It is Kenyans who feel the pain when they're wounded. It is them that lose property. It is them that get displaced. But we forget. Almost 10 years ago, we were at the very edge. The 5 years that Zawadi was talking, 5 before she was born and 5 after she is born. But we have forgotten Already that we actually fought, we displaced people, we killed 1,000 Kenyans, and we displaced thousands. We forget even now. So politicians, professor, are not to blame. It is you guys who are to blame. I've had occasion to listen to professors on talk shows. And you know, when I was young, there was something called intellectual honor. That because of your intellectual honor, you cannot say an untruth because it catches up with you. It is dishonorable. And you know, these days, even PhD holders go on a talk show and talk lies according to the political persuasion they come from.
Naam. Huyo ni mwenyekiti wa Tume ya Uwiano Francis Ole Kaparo akizungumza hapo katika kongamano hilo la kiusalama ambalo linaendelea katika hoteli ya Safari Park hapa mjini Nairobi. Na moja kwa moja tunaarifiwa kwamba sasa tuelekee mjini Eldoret ambapo mwandishi wetu John Wanyama yuko standby kabisa kuweza kutupasha ni yapi ambayo ameyakusanya hadi sasa kuhusiana na bei ya unga. Kama tunavyojua kwamba ni hapo jana ambapo serikali imetangaza kwamba kuanzia leo bei ya unga itateremka hadi shilingi 90 kwa mfuko wa kilo 2. Wanyama.
Mambo napopata kujua kwa hakika kabisa kutoka mji wa Eldoret, kaunti hii ya Uasin Gishu. Sababu unavyoniona hata mimi mwenyewe leo nimeweza kuvaa sura ya kutabasamu kiasi, kwa sababu katika duka hili la Jumla wameweza kupunguza unga na sasa unauzwa kwa shilingi 90 vile ilivyokuwa imetangazwa hapo jana na serikali.
Na samahani kutokana na sauti hiyo mbaya ya mitambo ya Wanyama, hatutaweza kuendelea naye kwa sasa, lakini itakapokuwa imerekebishwa labda tunaweza kumsikiza ni yapi ambayo ameweza kuzungumza. Tukirudi hapa studioni, kama nilivyoarifu ni kwamba niko na waheshimiwa watatu. Niko na Koigi Wamwere ambaye ni mwanaharakati na mwanasiasa, niko na Kanini Kega ambaye ni mbunge wa Kieni, na niko na huyu Bob Edwin Okode ambaye anagombania kiti cha ubunge kutoka eneo la Butula, kaunti ya Busia. Tukianza na mheshimiwa labda Koigi wa Wamwere, hatuzungumzi yale ambayo yamepita, nije kwako moja kwa moja. Kwa nini ulitoka chama cha Jubilee na kurudi upande wa upinzani?
Nilitoka upande wa Jubilee na kujiunga na upinzani kwa sababu kwa bahati mbaya katika uchaguzi wa uteuzi nilifanyiwa wizi wa kura, na Waswahili wamesema au husema ya kwamba akufukuzae hakuambii toka. Katika siasa unapoibiwa kura ni kwa namna tofauti, huwa unaambiwa toka, hatukuhitaji katika chama chetu. Kuna wale ambao hawakuibiwa ambao wanaweza wakasema ndio wenye nyumba. Wenye kuibiwa wanajua ya kwamba kama wanataka bado kujisetiri na mvua au hata na baridi, watafute pengine pa kwenda, na ndivyo nilivyofanya.
Wengine watasema labda wewe ni kigeugeu,
Katika siasa
kwamba hutulii sehemu moja.
hakuna haja ya kutulia pahali pamoja. Kama ingekuwa ni kutulia pahali pamoja, hatungepigania uhuru hata kidogo. Tungeendelea kuwemo chini ya utawala wa mkoloni, kwa sababu ndiye alikuwa hatamuni. Hata baadaye hatungepigania pia uhuru wa pili, tungetosheka na utawala wa chama kimoja na udikteta wa chama kimoja. Kwa hivyo kumuuliza mtu atulie ni kumfanya aishi maisha ya kinyama, kwa sababu tunajua ya kwamba ni kondoo tu na mbuzi na swara ambao hutosheka na hali yao ya maumbile. Wengine wetu hatutosheki, na ndiyo sababu tunatafuta maendeleo, na ndiyo sababu tunatafuta mema, na ndiyo sababu tunahamahama. Ukiangalia katika historia, binadamu Ni kiumbe cha kuhama, sio cha kukaa pahali pamoja. Kwa hivyo nadhani si kufanya kinyume cha maumbile wakati wala sijafanya ugeugeu wowote wakati nimehamia chama cha NASA.
Umehama, umehamia chama cha NASA. Naam. Mheshimiwa Kanini Kega, unafikiri unakubaliana na maneno ya Mheshimiwa Koigi hapa?
Sikubaliani hata kidogo, lakini kwanza ni vizuri ni wasalimie wale watu ambao walinipa kura, manake walinifanyia jambo mzuri ambalo walinipa kura zaidi ya 32,000 kule Kieni. Na unajua kwamba ni mimi tu ambaye aliponea kule katika kanda ya Nyeri. Viongozi wale wengine wote walitemwa. Kwa hivyo nawashukuru sana. Na nawashukuru kwa sababu wanajua kwamba zile miradi ambazo tulikuwa tumeweka, taratibu zile tulikuwa tumeweka, tumeanza kufanya kazi, na zile ambazo tumebakisha tuko na muhula wa pili wa kufanya kazi hiyo. Nikija kwa Mheshimiwa Koigi, ni jambo la kushangaza sana. Maanake Koigi ni mtu ambaye tunaheshimu, ukiangalia pale ametoka. Amekuwa ni mmoja wa wale ambao wamekuwa kwa mstari wa mbele kupigania uhuru na haki ya taifa hili. Lakini jambo ambalo alilifanya juzi, sisi wote tuliachwa tukiwa vinywa wazi. Manake alikuja Jubilee, sisi tukamkaribisha na tukamwambia nyumba hii ni kubwa sana na kila mtu ako na nafasi yake. Na Mheshimiwa Rais ambaye ni kiongozi wetu akasema kwamba tutaenda kura ya mchujo, yeye hakuna hata mtu mmoja anauga mkono. Akasema Wanjiku ambaye ni mpiga kura, yule atakayeamua ndiye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wetu wa Jubilee, na wale ambao watashindwa ni vizuri wakae ndani ya nyumba hii, manake nyumba hii ni kubwa na kuna nafasi ya kila mtu. Kwa hivyo tulishtuka sana wakati Koigi alihama na akasema kwamba anaenda mlengo ule mwingine, ule ambao sasa utakuwa unapinga Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo sisi tulishtuka, lakini vile yeye mwenyewe amejieleza, yeye ni mtu wa kuhamahama. Na mtu wa kuhamahama ni mtu ambaye hana msimamo, ni mtu labda niseme kwamba alikuja kule akijitakia mema yake, lakini wakati aliona mema yake hajayapata akasema kwamba achukue nyumba yake ahame. Koigi vile alifanya ni kana kwamba nyumba yako inaingiwa, nyoka inaingia kwako. Badala ya kutafutana na nyoka pahali iko, unagonga kichwa unatoa. Koigi alihama nyumba, akasema kwamba hii nyumba tutachoma, akatafuta hifadhi nyingine. Na hiyo si mzuri kwa kisiasa, maanake wakati mwingine hata kama utakuwa unasimama ama wale ambao unasema utakuwa unawakilisha watakuwa wanasema sasa huyu hata tukimchagua si atatuhama, atatuacha. Vile Koigi alifanya, alituacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi sijakuwa kwa siasa sana kama Koigi, lakini kwa hiyo miaka michache ambayo nimekuwa kule, Koigi vile amefanya, mimi sikubaliani na yeye. Manake kama unajua kwamba kura zako ziliibiwa, hata kama nasikia alikuwa na kura 17, sijui atatueleza. Kama kura zako zimeibiwa, ni vizuri kuna zile taratibu ambazo chama kilikuwa kimeweka, na najua kwamba yule ambaye alishindwa ama yule alishinda kule Nakuru kiti cha seneta, si yeye ambaye alikuwa seneta wa Nakuru. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna mtu alikuwa anapendelewa, na kama Koigi alikuwa na malalamishi, kuna zile taratibu na njia ambazo angefuata. Yeye alikataa kufuata hizo taratibu, akahama. Kwa hivyo mimi kwa kifupi niseme Koigi alikuja tu kujaribu, amerudi kule. Nafikiria labda alikuwa anafaa sana upande wa upinzani.
Sawa sawa, ataweza kuyajibu hayo baadaye, lakini tuzungumze na Bob Edwin Okode. Wewe mwanasiasa mwanagenzi, ndio umeingia sasa, unataka kuingia sasa katika siasa, na umesikia kutoka kwa wanasiasa watajika, Mheshimiwa Kanini na Mheshimiwa Koigi hapa kuhusu kwamba siasa ni mchezo ambao si mchezo mzuri, ni mchezo mchafu. Sasa kwa nini wewe Okode umeamua kujitosa katika ulingo huu wa kisiasa?
Asante sana Bwana Swale kwa fursa hii. Kwanza ni nitawasalimu watu wangu wa Butula na kuambia ya kwamba walinishauri, wamenipea baraka ya kwamba niwe mbunge wao Kuanzia mwezi wa Agosti mwaka huu. Pili, Bwana Swale, unasema siasa ni chafu, mchezo mbaya. Labda hayo ni maoni yako. Mimi kwangu kujiingiza kwa siasa ilikuwa ni ile ari na hamu ya kuhudumia watu wetu. Ukifuatilia sana historia ya siasa ya Butula kwa miaka zaidi ya 20 tumekuwa tuna wabunge wanne. Inamaanisha kila mbunge anaenda muhula mmoja yarushwa nje. Kwa hivyo kuna mkondo ambao umekuwepo kwa siasa, tunajaribu tujitose kwa siasa tuubadilishe. Siasa za kwetu zimekuwa ni kama kazi ya kufanya baada ya kustaafu, na ndio maana watu wetu wasipopata huduma baada ya miaka 3 wanabadilisha hawa wabunge. Kwa hivyo nataka kushauri watu wangu ya kwamba niko tayari, niko na ari, niko na nia, niko na nguvu na ukakamavu, niko na maono ya kuwa mbunge wenu. Na la pili, mimi kuwa mgombea huru, nataka kusema hivi, haimaanishi ya kwamba najua eneo letu wanaegemea upande gani wa kisiasa. Haimaanishi napinga sera za NASA, haimaanishi napinga sera za Jubilee. Mimi nia yangu ni kuwakilisha watu wetu bungeni kuanzia mwezi Agosti. Tatu, nataka kumuuliza Mheshimiwa Koigi kwa sababu huenda sitawahi pata hii fursa. Nakotoka wanasema yule mwanadenzi mzuri ukisha katika denzi wakati bado unatamaniwa, toka, ondoka kwenye jukwaa. Bwana Koigi, tunaheshimu na tunatambua yale yote ambayo umefanya, ndio tunawiri kidemokrasia. But ukweli ni muda pia sasa labda umekupa kisogo. Hakuna vile unaweza simama kwa kaunti mzima upate kura 17 na uje kwenye stesheni ya kitaifa useme uliibiwa. Koigi, hebu waeleze watu wa Nakuru uliibiwa kura ngapi?
Sawa sawa, Bob Edwin Okode. Mheshimiwa Koigi utaweza kuyajibu hayo.
Nadhani nina mengi.
Utaweza kuyajibu hayo na mengine mengi ambayo tutazungumza kuhusu siasa mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini kwa sasa tuweze kupata mapumziko kidogo kabla ya kurejea tuendelee na mazungumzo yetu.